ODM kama hawakuweza kufaulu kuchukua kiti kama Ruto hana serikali, sasa hivi akiwa na serikali ati anasema atafanya maandamano, ati walishinda kura 2022. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana. Raila asipoteze muda wake, na nataka kuambia wananchi wa Kenya, watu wasibebwe ufara. Ile unasema ati usinibebe ufara, asibebe watu ufara. Yeye kama vile ulisikia Ruto anasema mtoto wake alichukua akapeleka huko Iyala, si unasikia ni mbunge huko. Mwingine mtoto wake ako huko South Africa anaishi. Sasa anaambia wengine mwende muokote mawe. Kweli watu ni wajinga.
Hivyo awache William Ruto afanye kazi, kwa sababu huyu Raila Odinga ndiye aliharibu economy ya nchi hii. Kwa miaka 5 wakiwa na Uhuru Kenyatta, they invested in capital intensive projects, wakawacha wananchi wakiteseka. Sasa saa hii anaanza kutuambia maandamano, maandamano. Na mimi najua shida yao ya maandamano ni gani. Wanaogopa tutoe siri zao. Mathias anajua siku 2 tuelekee kura, huyu jamaa anaitwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walitoa pesa ya serikali zaidi ya bilioni 32 billion Kenya shillings tukielekea kura the following day. Na hiyo ndio siri anaogopa ya kwamba tutatoa, lakini sisi Raila Odinga tunataka tumsamee na tumwambie hii Kenya si yake peke yake.